Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo twenu kwa mtandaoni. Tupo na Diamond Platnumz Simba kutoka mbuga ya Tandale. Tupo na ile bad news, taifa ambayo sio nzuri ambayo iliweza kuwapata watu wafanyabiashara wa Kariakoo. Hii pia Diamond kama Mtanzania akiwa bado yuko nchini Marekani ameweza kuguswa na tukio hilo na ameumizwa sana, ameumizwa sana sana sana. Kwa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe mzito kwenda kwa watu ambao wameweza kupata na tatizo hilo, waliofanya biashara. Tunaona sasa hivi ni vilio kila sehemu. Tumeona watu, kuna watu wengine mpaka wanaanza kuleta jokes, wanaleta utani kwamba jamani, moto unavyowaka hivyo. Kuna sehemu moja nimeona kuna mtu anasema kwamba huu moto uendelee kuwaka, ukifika kwenye duka la Fred Vunjabei msizime moto huo, uunguze, kwa sababu Fred Vunjabei anatutesa sana wanaume, anajidai pesa zake. Unaona watu sio ungwana, unajua mtu anaamua anaombea mwenzake asifanikiwe. Hiyo sababu tu ni chuki na roho mbaya, unashindwa kutafuta pesa, unaweza kumwombea mwenzako aharibikiwe, kwa sababu hata akiharibikiwa wewe itakusaidia nini? Utafaidika nini? Unajua sio vizuri. Wanasema kwamba muombee mwenzako mafanikio ili naweze kufanikiwa. Sasa Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye kule kwenye Insta story ameweza kuposti na akitoa pole kwa taarifa ambayo imeweza kutufika soko la Kariakoo kuungua, vitu kama vya asili ni vilio, akina mama wanalia. Unajua kuna watu wengine walikuwa wanaamini labda mimi labda naweza kukuta hata vya kwangu bado vipo, lakini ameamka asubuhi anapewa, anaenda kuangalia anakuta bidhaa zake zote zimeungua. Kwa maana yake anarudi tena nyuma. Ulikuwa umeshapiga hatua, umeshajikwamua kutoka kwenye umaskini, tena unarudi tena kwenye zero, kwa sababu kuna wengine pia huwa wana tabia pia kuacha pesa dukani. Ana bidhaa ziko dukani, pesa pia anaacha dukani. Kwa hiyo zikiungua kinaungua kila kitu. Kwa hiyo unajikuta unarudi zero. Unaona, kwa hiyo mimi nasema na mimi pia natoa pole kwa wote ambao wameweza kufikwa na tatizo hili na janga hili la moto. Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kule ameweza kuandika kusema kwamba nimepokea kwa masikitiko ajali ya moto iliyotokea Morogoro na sokoni Kariakoo. Morogoro unajua kule imetokea kwenye bweni shuleni, kuna wanafunzi pia bweni limeweza kuungua. Na kuna wanafunzi kama watatu wamekimbizwa hospitalini, walikuwa mahututi, walikuwa wanaumwa, sio kuumwa, yani manake wamepata mshtuko mkubwa sana baada ya moto ule kuwaka bwenini. Sasa ametoa nanili pole Diamond kusema kwamba nimepokea kwa masikitiko ajali ya moto iliyotokea Morogoro na sokoni Kariakoo. Mwenyezi Mungu awatie nguvu wafanyabiashara wote pamoja na kila aliyeguswa na ajali hii ya moto. Kama kijana wa Tanzania niko tayari kushiriki katika hali na mali katika kurejesha faraja za ndugu zetu waliopatwa na tatizo hilo. Diamond Platnumz akaweka emoji ya kushukuru. Manake hapa narudia kwanza, anasema kwamba kama kijana wa Tanzania niko tayari kushiriki katika hali na mali katika kurejesha faraja za ndugu zetu waliopatwa na tatizo hilo. Kwa manake kama yupo tayari kutoa faraja kwa namna ya kwa hali na mali, manake yupo lazi kuwapa watu mitaji. Tutegemee kupewa watu mitaji kutoka kwa Diamond Platnumz. Wale ambao mlikuwa na biashara zenu Kariakoo, amesema kama kijana wa Tanzania yupo tayari kushiriki katika hali na mali katika kurejesha faraja kwa ndugu zetu waliopatwa na tatizo hilo. Kwa hiyo amejitolea, huenda anaweza kaja akatoa pesa akaongezea, labda kama ulikuwa na mtaji ndio umeishiwa hivyo, atakusaidia vitu kama vidogo vidogo kama Mtanzania. Ni jambo zuri sana kiukweli, na Diamond atakuwa amefanya kitu cha maana sana kama ataweza kufanya kitu kama hicho kweli, akasaidia watu ambao baadhi, unajua huwezi kusaidia wote. Kuna watu wako na mtaji mikubwa sana mle. Kuna mtu ana mtaji wa milioni 200, huwezi ukatoa milioni 200 kwa watu wote. Kwa hiyo nahisi hata kama kujitoa kwa mali, nahisi ni kwa baadhi ya watu. Juma Lokole amekuja kuposti ujumbe huo na kusema kwamba kutoka kwa Diamond Platnumz, kaandika ujumbe huo mzito. Naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi, watu wanampongeza, wanasema kwamba hiki ndio kile kitu twapenda. Wanasema kwamba kinatoa kafara alafu kinajisafisha. Du jamani, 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 dhambi hizi jamani. Kwa hiyo Diamond yuko kule Marekani alafu ndo kahusika. Jamani, watu wana mambo. Watu ndo wana roho mbaya, ndo mnaitwa mashetani, ndo mnaanza kuchukia. Wanasema kwamba kamtoa kafara babako. Wanasema kwamba binadamu nyoso jamani. Du. Wanasema kwamba binadamu hatuna jema kwa kweli. Yaani mtu anajiamua kujitolea kusaidia, lakini mtu anakuja kumsema kwa mabaya. Du jamani. Wanasema kwamba Mungu akusamee kwa yote ulioyasema.
Anasema kwamba du, poleni sana. Anasema kwamba maneno ya tajiri hayo Diamond Platnumz. Anasema kwamba mashallah, Mwenyezi Mungu akuongezee inshallah utakapotoa. Anasema kwamba Sadala mwenyewe mambo ni moto. Anasema kwamba du, hongera sana Diamond Platnumz kama utafanya hivyo. Yeye kasema atatoa chochote, yupo tayari kama Mtanzania kushiriki kwa hali na mali kuwasaidia au kutoa faraja kwa wote ambao wameweza kupatwa na tatizo lile. Unajua ni vizuri pia kwa watu ambao wana pesa. Unajua kuna watu na mitaji ndio wanategemea mle mle, wanasomesha shule, analisha familia yake, yani kila kitu kikiwa anategemea kule. Halafu mwisho wa siku na asubuhi unaamka huna kila kitu, umeishiwa, unaanza tena zero kwa sababu ulikuwa umeshapiga step, alafu unaanza tena kutafuta upya. Kiukweli inaumiza sana, ni jambo ambalo kiukweli halivumiliki. Ni sawa na msiba, ni sawa na yani tunaweza kusema sijui ni kitu kikubwa sana kiukweli. Ndio maana Diamond ameweza kusema kwamba yupo tayari kuwa na watu wote ambao wameweza kupata na tatizo hilo, bega kwa bega watashirikiana kuweza kubustiana, kusaidiana kwa namna moja au nyingine, kuweza kuona wanafanyaje haya mambo yanaweka sawa, mambo yanakaa poa kabisa. Umeona? Kwa comment za watu zinaendelea kuwa zimekuwa nyingi hapa kwa Juma Lokole, watu wanaendelea kushusha maoni yao, kila mtu anaongea la kwake. Huyu anasema Diamond mara hivi, Diamond vile. Huyu anasema kwamba mimi nampenda sana Diamond, ni mtu ambaye anajali. Huyu anasema kwamba huyu ndo msanii tunayemtaka na sio wasanii hao wengine. Tunaona hapo kimya, hakuna anayeongelea. Lakini jamani, si swala tu la muda, ni kwa kila, sio kwamba kila muda alioandika Diamond na mwingine anataka naye aongee huo huo muda. Huyu anasema kwamba ameanza kujirudi, BT imemnyosha. Anasema maana halisi ya msanii mkubwa. Anasema kwamba Mungu amweke Diamond Platnumz, ana moyo sana. Anasema kwamba Mwijaku, haya mwambie huyo Makonde wako naye afanye hivi kama anaweza. Wanasema kwamba kijana aliyeguswa na huu ndio uzalendo sasa. Anasema kwamba namuelewa sana Diamond. Anasema translate jamani, sijaelewa alichokiandika. Anasema kwamba minyosho mikali ya nywele. Anasema kwamba Mungu akulinde Diamond Platnumz, sema amin. Wanasema kwamba Allah amzidishie alipopungukiwa. Diamond kwa kweli wewe ni mfano wa kuigwa. Pongezi ni nyingi sana kwenda kwa Diamond Platnumz, lakini hajatoa. Hiyo tukasema kwamba yupo tayari kushiriki kwa hali na mali kwa watu kuwapa faraja ambao wameweza kupatwa na tatizo hilo, waliounguliwa na maduka yao Kariakoo. Wanasema kwamba Allah amzidishie alipopungukiwa Diamond Platnumz, Mwenyezi Mungu amuongezee. Wanasema kwamba usikute jamaa akatoa kafara ya nchi huko aliko, jamani oi. Jamani watu wana mambo. Wanasema kwamba Mungu akusaidie ulichopunguza kizidi maradufu Diamond Platnumz. Wanasema kwamba Mungu akuzidishie palipopungua. Haya na kuuliza Cheusi Mangara, una lolote kuhusu jamani. Wanasema kwamba hongera sana Diamond Platnumz na Mungu akuongezee zaidi na zaidi. Waona maoni gani? Weka comment yako hapo, sisi tutapita nao. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.